Na uchaguzi.
Ambapo mgombea mwenza wa mwaniaji wa urais wa Azimio la Umoja One Kenya Bi Martha Karua amezuru jiji la Nairobi kwa kampeni ya kumpigia debe Raila Odinga.
Karua amewataka Wakenya kuwapiga kalamu viongozi wanaohusishwa na ufisadi, akisema ndicho kiini cha hali ngumu ya maisha, kama anavyotuarifu Steve Shitera.
Martha Karua ametifua kivumbi jijini Nairobi hii leo
Azimio! Azimio!
akieneza injili ya Azimio. Karua aliyeungana na viongozi wa Nairobi aliwataka wapiga kura zaidi ya milioni 2 jijini humu kuelekeza kura zao kwa kapu la Raila Odinga.
Timu ya kuamini ni moja, ni ya Raila Amolo Odinga. Mambo kwisha.
Karua aliahidi kuwa wafanyikazi jijini Nairobi watapata mazingira bora ya kufanya kazi iwapo Raila atachaguliwa kuwa rais.
Sisi na Profesa Kaloki tunawaomba kura, tustawishe jamii hapa, tupigane na umaskini na njaa.
Iko watu wanakuja na makasiriko, wanataka kuchaguliwa ati sababu wamekasirika. Ukiwaona waambiwe wananchi wako na njaa na pia wamekasirika. Makasiriko si kitu ya kufanya uchaguliwe.
Viongozi hao wa Azimio wakiahidi kukabiliana na ufisadi kama suala la dharura iwapo wataunda serikali ijayo.
Na ndio tunataja taja ufisadi na tunasema tutakuwa na vita dhidi ya ufisadi, sababu kila kitu inahitaji pesa. Hata mambo ya usalama inahitaji pesa.
Nataka tutoke kwa wingi, najua tunaenda kushinda, but I want us to win with so, so, so many votes.
Awali Karua alihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la African Divine Church mtaani Kangemi
Asanteni Muthurwa.
kabla ya kampeni zake zilizoanzia Riruta Satellite na kukamilikia mtaani Githurai. Martha Karua ambaye sasa anasema kwamba kampeni zimeingia katika kipindi cha lala salama, amefanya mikutano ya kampeni katika vituo 10 jijini Nairobi, akiwataka wakazi wa jiji la Nairobi kujitokeza na kumpigia Raila Odinga kura kwa wingi. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.